Msemaji wa Save the Date. Huyu ndo atakayefanya press ya kuwatangaza wote watakaoalikwa. Jumatano watakuwepo, yeye na Zai ndo atakayemkabidhi milioni 50 mshindi wetu. Wote nadhani mmeisikia kidogo hii nyimbo, mnaridhika kwamba Nandy ana deserve kuwa mshindi. Aliifanya akabana, naomba nije studio na nini, nikaisikizisha kwanza mara ya kwanza, ya pili. Sasa kwa sababu huyu ni msanii mkubwa, lazima umpe heshima yake. Nimekuja studio, wote mtumeridhika, nyimbo mmeisikia inaenda kama alivyosema huyu. Unajua huwezi kutunga nyimbo ikawa plain, lazima kidogo iwe na vikorombwezo fulani. Kwa hiyo
Yaani yale maneno sawa. Unajua unaweza, waimbaji ni wengi. Ndio maana kuna mpishi na mpikaji. Waimbaji ni wengi. Je, yale maneno yanafanya watu kuwatoa kwenye, si unajua kwenye hali fulani. Kwa hiyo haya maneno ndio amewapa jibu wale visikolokwinyo. Nyie mna
Doto kwanza ni mtu wa mjini. Unasikia, hilo ndio sifa ya kwanza. Mimi napenda kuwabeba watu wa mjini wenzangu. Huyu ni mtu wa mjini, hakuzaliwa kutoka Mbwinde wala kutoka wapi. Yaani huyu yuko downtown kitambo. Sasa kama anaweza kuzungumza, anaweza kunisemea, kwa nini nimchukue mtu mwingine? Yaani lazima watu wabebane bana, wenyewe kwa wenyewe. Yaani hiyo ndio utaratibu wa kidunia, kila mtu anawabeba watu wake.
Jamani mmesikia?
Yaani huyu ni mtu wangu nikamchukue msemaji mwingine, wakati huyu mtu wangu na anajua kusema. Wanataka nimpe nani zaidi ya huyu? Anajua kusema, anajua kukutetea.
Jibu nalo.
Eh? Kwa hiyo huyu ana deserve kuwa msemaji wa Save the Date.
Sawa, Doto, kazi ambayo umeipewa na El Bugatti unahisi unaweza ukaifanya kikamilifu?
Tena vizuri sana. Kabla hata sijaajiriwa nilikuwa naifanya kikamilifu. Hii nimeajiriwa. Wao nakaombea tu. Panti lako kama mcheza X Uturuki. Ndio ukose mzuri ulale, tutakubishana tajiri yako. Nenda Mbeya. Jamani mshasikia? Mimi ndo msemaji wa mfalme. Zailisa Linga mtoto wa mfalme, familia mama Kizimkazi na hapa ipo. Ah, mzee kaokota dodo huyu. Oya, usijitusu tu kutuma message kwa mzee. Haya sasa.
Jamani, kwa hiyo tutakutana Jumatano Mungu akipenda. Nandy, thanks a lot my dear. Nimefurahi sana. Eh? Tutakutana Jumatano jioni tutafanya barbecue hivi na nini?
Nandy,
Eh.
Ongea kidogo.